Bwana Kanini Kega alitusikiza, akakuja mpaka Kathanjuri, akafanya mikutano mbili na wakulima wote wa kahawa na akasikia malalamiko ya wakulima wote wa kahawa. Baadaye walienda wakaandika report ambayo walisema commissioner wa cooperative afanye audit kwa bylaw zote ama yale ma regulations za wakulima wanafuata huko mashinani. Akasema kulingana na vile ameona bylaws mingi ni za kufinyilia mkulima and they are unconstitutional. Kwanza ya kwanza ni kusema ya kwamba ati mtu akiwa hajafikisha kilo 300 hapaswi kuongea, kuchaguana ama kusema chochote kwa mkutano. Na huyo mtu akikosa kwenda kwa mkutano, kuna pesa huwa anakatwa. Kwa hivyo yule mtu anaendanga pale kuonekana tu, kwa sababu mdomo imefungwa, hawezi ongea. Na katiba ya Kenya inaruhusu mtu kuwa na uhuru wa kuongea.
Na wale ambao waliandika hii ripoti, waliandika ripoti hii, na mimi nahofia kwamba pengine hawakuwa na ujuzi, hawa watu wana elimu ambayo yatakikana pale, ama walipuuza yale ambayo waliambiwa, sababu walipoingia pale ni kama walikuja wakiwa na nia fulani ya kuwakinga ama kuwasitiri wale ambao tulikuwa tunalalamika juu yao. Pamoja na hayo, wakati waliingia Kathanjuri, bali na yale yalifanywa na Kanini Kega, Kanini Kega aliita wakulima wote wa New Kyeni na wakakusanyika na wakatoa maoni yao. Sisi ambao tulikuwa tumeenda kulalamika Nairobi, hatukupewa ruhusa kuzungumza Kathanjuri wakati wa Kanini Kega, sababu alikuwa amesema alitusikia na sasa alikuwa anataka kuwasikia wakulima. Sasa hawa wawili walipokuja Kathanjuri hawakuita mkulima hata mmoja, isipokuwa wale waliokuwa ni walalamishi. Na ndio sababu tunasema kwamba mambo yalifanyika kinyume na vile ambavyo ilitakikana.
Guo aria maraukire gucunguca ripoti ino kuma kuria Nairobi maraukire gwika giko kia muthemba ta ucio makimenyaga kwa maramakava ni eku mevia na arimi ni maraigua marakarite ni undu wa gwikirwa audit ati itarereka makiragwo ati gutina undu wonekana. Kungivoteka atia ati undu ucio guothe waoka gwikwa thiini wa society iria yakuire tene, kundu gutai kindu, obici ciavingirwe, kundu kwina ithaka factory ri ati gutina kindu kionekanire kwina mevia?